Kilichosalia kwenye dili la winga wa Union Maniema Basiala Agee labda ni kutua tu nchini Tanzania baada ya klabu ya Young Africans kumtumia mkataba haraka, ikiwa ni presha ya kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi ambaye ameonekana kuvutiwa naye. Taarifa za uhakika zimedhihirisha kuwa Yanga imeshatuma mkataba huo na winga huyo atatakiwa kusaini ndani ya wiki hii na baadaye atatumiwa tiketi ili kuja kujiunga na mabingwa hao wa nchini Tanzania. Yanga tayari ishakubaliana kila kitu na tajiri wa Maniema, jenerali wa jeshi wa timu hiyo Hamisi Kumba, na hatua ya Basiala kusaini sasa inakwenda kuwa uhakika kuwa winga huyo ni mali ya Young Africans. Maniema tayari ilishaacha kumtumia Basiala kwenye hesabu zao za msimu huu, na kwa kupitia kocha wao Papi Kimoto ambaye ni star wa zamani wa nchi hiyo alifunguka kuwa alishaanza kupunguza matumizi ya kumtumia winga huyo mara baada ya viongozi wa klabu hiyo kumjulisha kuwa atauzwa kwenda katika klabu ya Young Africans. Hatua hiyo ya Young Africans kumtumia mkataba mchezaji huyo ni kutokana na presha kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi, ambaye kwenye kila mazungumzo na mabosi wake wa juu wa timu hiyo hakosi kuulizia hatua ya usajili wa winga huyo anayeonyesha kiwango cha juu kwa sasa nchini Kongo. Gamondi amewaambia mabosi wake mbali na ujio wa Okra bado anataka Basiala, akitaka kuwa na kikosi chenye sura tofauti katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika yatakayoendelea Februari mwaka huu. Winga huyo kutokea nchini Kongo Basiala kwa msimu huu akiwa na klabu yake ya Maniema ameshafunga jumla mabao 5 na kutoa assist 5 akiwa ni mmoja wa mastaa wa muhimu katika klabu hiyo. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo na tetesi zote za usajili, sisi tutaendelea kukupitishia hapa. Cha kukusisitiza usiache kusubscribe, lakini pia tunazo kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo.